Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mkoani Morogoro, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika mawindo kwa ajili ya kuanza ligi kuu ya NBC, ambapo Simba tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 watakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar kutokea pale mkoani Morogoro Manungu. Sasa kuelekea katika mchezo huu siku ya leo, kupitia kipa wa klabu ya soka ya Simba raia wa Morocco Ayoub Lakred, siku ya leo ameweza kuwasili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza kufanya mazoezi sambamba na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine golikipa huyu tumeweza kumshuhudia akionyesha uwezo wa hali ya juu, ni kutokana na jinsi ambavyo siku ya leo ameweza kutraining sambamba na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ayoub Lakred, ifahamike kwa upande mwingine, ameweza kupewa jezi namba 40 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ikumbukwe jezi hii ndiyo aliyokabidhiwa The Wonder Kid Peter Banda. Kwa hiyo inathibitisha kwamba Peter Banda anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kumpisha golikipa Ayoub Lakred kutokea katika nchi ya Morocco. Golikipa huyu mara baada ya kuanza mazoezi siku ya leo kupitia meneja habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ali ameweza kutuma kijembe kizito kwa zile timu ambazo zitakwenda kukutana na golikipa huyu, hususan golikipa huyu ndiye anayekwenda kuchukua nafasi ya golikipa Aishi Manula ambaye ameonekana kuwa na majeraha na majeraha haya yatamweka nje ya uwanja kwa muda mrefu. Licha ya Ally Salim kufanya vizuri sambamba na Simba kumsajili golikipa Hussein Abeli na golikipa Teru, basi Simba wameamua kumleta golikipa Ayoub Lakred. Kwa upande wa Ahmed Ali ameweza kusema hivi: Ayoub Lakred ameanza kazi leo wakiwa Morogoro. Ayubu anakamilisha idadi ya magolikipa watano wa klabu ya soka ya Simba ambao kwa sasa wanao ndani ya klabu hiyo. Ahmed Ali akaendelea kusema hivi: kama Ally Salim ametoa machozi mara mbili, huyu atawatoa roho, akimaanisha kwamba kama Ally Salim aliwatoa watu machozi mara mbili, basi huyu Ayoub Lakred atawatoa roho, akimaanisha kwamba uwezo ambao umeweza kuonyeshwa na golikipa huyu ni uwezo wa hali ya juu, kwa sababu ifahamike Ayoub Lakred ni golikipa wa viwango vya juu, ambapo tunashuhudia golikipa huyu amechezea klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco, na bila kusahau golikipa huyu ndiye aliyekuwa golikipa namba 1 wa klabu ya soka ya AS FAR Rabat ambayo kwa sasa inanolewa na kocha wa zamani wa Yanga, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Nasreddine El Nabi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ahmed Ali tayari ameanza kumsifia golikipa huyu ambaye kwa upande mwingine ameamua kuikimbia FAR Rabat na kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na huenda huu ndiye akaenda kuwa golikipa namba 1 kutokana na uzoefu wake, na ni golikipa wa kimataifa, ambapo tunashuhudia atakwenda kuwapa changamoto baadhi ya magolikipa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwamo Aishi Manula sambamba na Ally Salim. Kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Simba na kocha wa magolikipa, basi wameweza kuvutiwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na golikipa huyu siku ya kwanza akiwa na wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za golikipa huyu kuweza kuanza mazoezi na kuonyesha kiwango bora, embu shuka eneo la comment. Kama mwanalunyasi, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment kwa dondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.